Utosini mpaka uwayoni. Fungua macho yangu nikapate kuona kile unachotaka nikione, nami ninene na wana wako kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, weka kwenye fahamu zangu yale unaotaka kusema na wana wako jioni ya leo, na kwa damu ya Yesu ninaomba unikumbushe yale unaotaka kusema na wana wako. Sante kwa sababu ya siku 7 zilizopita, nami ninaomba kwa ajili ya mafuta mabichi kwa ajili ya siku ya leo. Nami ninaomba kwa ajili ya upako wa Omega. E Bwana, nguvu zako zikatikise mahali hapa katika jina la Yesu, na nikitakasa madhabahu kwa damu ya Yesu. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana sura ya 20 mstari wa 19. Yohana 20:19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Naye kisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 26 anasema, baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja naye. Akaja Yesu, mlango umefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome tena kitabu cha Marko sura ya 19 mstari wa 12.
Anasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaendelea na semina siku ya 8, na kichwa tumekuwa tukizungumza habari ya laana, na tumekuwa pia tukizungumza habari ya baraka, na tumezungumza mambo kadhaa. Na leo kwa sababu kwa semina hii ndio mwisho, nitakuwa na mambo kadhaa pia ya kuweka ndani yako kadri Roho Mtakatifu atakavyonisaidia. Lakini jambo la kwanza ambalo nimesikia rohoni mwangu nilisema kwenye ibada nafikiri ya pili, lakini ni vizuri pia nirudie kwa dakika hizi chache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ile ya kwanza wakati tunafungua, na of course tumerudia na kurudia kusoma ile mistari, Yesu alikuwa kwenye huduma, anatoka kwenye huduma, unaona anasema anasikia njaa, alafu akafata mti, alafu akawa anataka kupata matunda, akaufata ule mti lakini hakupata matunda. Alafu ghafla unaona inasema Yesu akajibu akauambia, kuanzia leo yasipatikane matunda kwako. Na tulizungumza sana habari ya ile nguvu ya yale maneno. Kesho yake mti umenyauka kabisa. Ina maana hakuna mtu alikula tena matunda kwenye ule mti. Na nikakwambia lile neno lilikuwa na nguvu ya kwenda kinyume na sheria zote za kibiolojia, kwa sababu ule mti haukupata tatizo lolote ambalo lingesababisha ufe zaidi ya yale maneno. Sasa nilisema kilichosababisha ufe hatujui, lakini nilikwambia ukiona vitu vya namna hiyo ujue laana huwa ina nguvu ya kusababisha matukio ambayo yatasababisha ile laana itimie. Kwa hiyo hatujui kwa ule mti kwamba labda ulipata ugonjwa wa ghafla, ulipata wadudu wa ghafla wakavamia, alafu ukanyaushwa. Lakini laana huwa ina tabia. Tulisoma habari ya Yule bwana ambaye unamuona Yoshua anatamka laana juu ya mji wa Yeriko, alafu ghafla unaona ule mji kila biashara haiendi, kila investment wanazoweka hazitoki, wale wanaolima hawavuni. Alafu ile laana kuna kitu ilisema, ikasema atakayeujenga huu mji akaweka msingi, mtoto wa kwanza atakufa. Na unakuja kuona miaka mingi kabisa, kweli yule aliyejaribu kujenga ule mji mtoto wake wa kwanza akafa. Bwana Yesu asifiwe. Naweza sema huwa hafi hivi hivi from, yani bila sababu ya msingi, huwa kuna sababu inakuwepo. Kwa hiyo ungekuja kumweleza mtu unamwambia huyu mtoto chanzo cha kifo chake ni laana, wangekukatalia, wangesema bwana, sisi tumefanya diagnosis kabisa, mbona huyu mtoto alipata ugonjwa wa malaria labda, alafu tukajaribu kutibu dawa zikagoma, ndio maana amekufa. Kwa hiyo inakuwa na vitu ambavyo ni secular inavyovitengeneza. Sasa nilisema kidogo, lakini moyoni mwangu nikaona labda kuna watu wanajiuliza haya maswali. Kwenye ulimwengu wa roho huwa kuna sheria nyingi ambazo zinawawezesha, na sheria zilizoko kwenye ulimwengu wa roho huwa ziko juu ya sheria hizi za kawaida, ziko juu ya hizi sheria zinazoongoza maumbo na kila kitu, ziko juu ya sheria za fizikia, iko juu ya sheria za biolojia, iko juu yake. Wenyewe wanaweza wakatembea kwenye sheria zilizo juu, kwa sababu hata hiyo fizikia imetengenezwa na ulimwengu wa roho huo huo. Walivyosema viweko mwanga huko, ni hao malaika ndio unaona wanaenda kutengeneza zile wanaita ni hydrogen reaction kwenye jua, wanazitengeneza kwa wao wakijua. Kwa hiyo wakiamua, wana teknolojia kubwa zaidi, na ndio maana leo tuliposoma ule mstari nikaona kwenye ibada nikasema ni vizuri tukajaribu kuzungumza mojawapo ya sheria hii ya ulimwengu wa roho, ili uweze kuona jinsi hizi laana zinavyosukwa na nini nguvu nyuma ya hizo laana. Wale waliokuwepo kwenye ibada nilizungumza kidogo, lakini ninaona ni share pia na watu wengine. Na sheria yenyewe ndio hii. Mwambie mwenzako sheria ya maumbo kwenye ulimwengu wa roho. Hivi vitu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho vikiruhusiwa tu kuingia kwenye ulimwengu wa mwili vinaweza kufanya mambo mengi, na kitu kimojawapo zinaweza kufanya haya mambo ya maumbo. Ndio maana huu mstari ulivyosoma unaona Biblia inasema wale wanafunzi, kwa sababu Yesu alivyosulubiwa akafa, wale walisema kwamba wanaofuata sasa ni wanafunzi wake, kwa sababu hawa ndio waliokuwa wanaendeleza hii ideology, alikuwa hatakiwi. Kwa hiyo walikuwa na hofu. Wale walipoona Yesu ameweza kusulubiwa akafa, wakajifungia kwenye chumba kwa hofu, wamefunga kabisa milango, na nafikiri kilikuwa chumba wamejificha kabisa huko, kwa sababu ili wasionekane. Sasa wakati wamejifungia hivyo, ile siku ya kwanza ya juma na Yesu amefufuka, Biblia inasema wakiwa hapo, mwambie mwenzako, ghafla Yesu akatokea katikati yao. Ghafla wamefunga kila kitu, lakini akatokea. Sasa nikuulize, alipitia wapi? Sababu na wenyewe wanashangaa, yuko tu katikati yao, ameshaibuka, kapitaje kwenye hizo kuta? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ni sheria za ulimwengu wa roho. Kitu kikiwa kwenye roho, dimension yake siyo ya 3D hii unaiona. Kwa hiyo hapo kwenye ukuta kinapenya, kinaweza kupenya. Kwa hiyo Yesu alipofufuka alikuwa roho na aliweza kupenya kwenye ukuta, alafu alipovuka tu ule ukuta akavaa mwili. Mwambie mwenzako akavaa mwili, na mwili aliovaa ni ule ule wa kwake, kwa sababu alivyoenda kaburini ule mwili haukuwepo, akauvaa ule ule. Kwa hiyo kitu kikiwa kwenye roho kinaweza kuvaa mwili saa yote kinachopenda. Kavaa mwili, ghafla wanamuona huyu hapa sasa ameingiaje? Alafu wakaanza kupata shida, wanasema huyu hawezi kuwa Yesu.
Wakasema tufanye identification. Unajua maana ya identification? Utambuzi. Unajua kila mtu ana alama yake, alafu wakija wakakuuliza wewe, huyu ni mtoto wako? Anasema okay, ngoja kwanza nimwamtambue. Anasema namtambua yeye kweli, huyu ni mtoto wangu. Kwa sababu gani? Huwa ana alama hapa kwenye kichwa, kwenye kifua ana alama hii, huyu ni mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema, mnajua siku mbili zilizopita nilitobolewa huku na huku na kwenye mbavu. Kwa hiyo hebu tazameni muone. Wakatazama, wanaziona kweli, wakasema yeye ni mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wengine walikuwa wanatembea, alafu ghafla watokea, lakini akiwa na sura nyingine. Anasema akiwa na sura nyingine, sio ile walioizoea. Maanake hawa wamekaa naye miaka 3 wanamjua, lakini alipotokea akatokea na sura nyingine kabisa. Maana yake kitu kikiwa kwenye ulimwengu wa roho kinaweza kavaa sura yoyote kinayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mchawi anaweza akawa ni rafiki yako, mnasoma pamoja, lakini akikujia usiku haji na sura yake, anavaa sura ya ng'ombe. Wewe unaona ling'ombe linakukimbiza. Mwambie mwenzako sio ng'ombe huyo, ni huyo besti yako kimsingi. Ila ameona akija kwa sura yake utamjua. Yesu alivyoona hawa watanijua nikija kwa sura yangu, akavaa sura nyingine. Kwa sababu gani? Yuko kwenye hali ya roho, anaweza kuvaa sura yoyote. Na Yesu asifiwe. Akitaka kugombanisha wewe na wewe. Niliona sehemu moja, huyu dada alikuwa anataka huyu, walikuwa wameoana. Sasa sio wewe na wewe, lakini mwanaume na mwanamke wameoana, alafu akataka kuivuruga ile ndoa, akamwambia nikwambie, anamwambia huyu mwanaume sasa, nikwambie yule mke wako mchawi, alafu huwa usiku anabadilika anakuwa simba. Sasa na yeye akaanza kufikiri hivi ni kweli, alafu akamchezea macho, akawa akimtazama saa nyingine, namuona mbona amebadilika kuwa simba. Sema wewe mwanamke, wewe ni mchawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaweza wakajibadilisha, wanaweza wakavaa maumbo, ndiyo pointi ya msingi. Kwa hiyo mwambie mwenzako, wakiwa wanataka kutimiza assignment yao, labda wamuondoe mtu kwa malaria, unajua wanafanyaje? Zile roho zilizoruhusiwa kutoka kwenye yale malango tuliyosema, yale madude yale yale makubwa yanajifinya, yanakuwa protozoa, Plasmodium falciparum, anakuwa hivyo. Alafu kwanza anaingia kwenye mwili, alafu anajibadilisha anakuwa PF basi. Alafu wewe unajisikia unaumwa, lakini sio hiki kidudu kinachokuumiza. Wenyewe wameshika sehemu nyingine tu, wameshika. Alafu ukienda, bwana nasikia homa, ukienda hospitali wanakuta Plasmodium falciparum, wanakuambia ndugu, una wadudu wawili. Kumbe wanatimiza laana, wanataka wakuondoe. Hiki sio kidudu cha kawaida, ni roho iliyovaa mwili, imeruhusiwa ili itimize laana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaamua tu, wanafanya hivyo, anaamua tu, anaingia, alafu anageuka, anakuwa linyamanyama la kansa. Alafu wakienda kufanya diagnosis, wakilikata, wanaona hii ni CA kabisa, hii ni CA. Na Yesu asifiwe. Na nafikiri ndio walichofanya, kwa sababu wewe hawa malaika huwa unawapa tu oda, au kama upande mwingine wakishapewa oda wenyewe wanajua namna ya kuitekeleza, wanajua wala hawana shida. Ukiwaambia unyauke, wenyewe watajua mbinu watakayotumia. Wanaweza wakatumia vijidudu, wanaweza wakatumia kitu chochote, wanaweza wakatumia gari tu wakalishika, ajali, kwa sababu they are powerful. Wanaweza wakagonganisha magari, wakubwa wale wana uwezo, au wanaingia tu kwa dereva anamvuruga akili. Kwa hiyo wanaamua chochote ili watimize tu ile laana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu kutazama hivi, wewe ni Yesu kweli tunayemjua? Anasema angalieni dalili, angalieni ishara. Alafu na unasema mtu angalie hii kweli ni malaria hii sioni. Mlete huyo mdudu tumwangalie. Unajua kuna ile una identify parasite, ukiangalia unaona kabisa feature zote anazo, kama Yesu alivyokuwa anamwangalia, hey, huyu ni kabisa confirmed.
Lakini kumbe ni kidudu kimetoka ili kije kitimize. Kwa hiyo mwambie mwenzako, si kila mdudu ni mdudu. Ndio maana siku ya kwanza nilikwambia wakifanya diagnosis na wewe fanya diagnosis. Unamkabidhi daktari, endelea, alafu na wewe unaendelea. Unasema kama wewe daktari amesema hivi, okay, mpe dawa, lakini na wewe unarudi huku unafanya ya kwako. Mwambie mwenzako unafanya ya kwako, ili kama ni kidudu kweli kishughulikiwe na dawa, kama sio kidudu wewe unakianzishia makombora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tulisoma pia jana, tulizungumza, tulianza kidogo kuzungumza habari ya laana zinazotokana zilizoko kwenye mifumo, laana zinazotoka kwenye mifumo, kwa sababu nazo zinasumbua sana. Wakikamata hiyo mifumo wanakuvuruga. Na nilikwambia mifumo, Biblia inaposema ulimwengu inamaanisha mifumo inayomiliki ulimwengu, na tumesoma sana ile sura ya Ufunuo sura ya 5 na sura ya 10. Amezungumza makundi ya watu kiumiliki jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule ndani kuna jamaa, na jamaa nilikwambia kitu kimoja ilichobeba ni familia. Familia iko ndani ya jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kundi la jamaa nayo ipo. Sasa unamuona kwa mfano Yoshua anakuja kwa sababu ya nafasi yake, alafu unamuona anaachilia laana kwenye mji unaitwa Yeriko, alafu anaachilia. Alivyomaliza, kwa sababu ya nafasi yake, yale maneno yakawa na mamlaka juu ya ule mji na juu ya wote waliokaa kwenye ule mji. Unaona, anaiachilia, alafu baadaye watu wakaanza kuishi mle. Unaweza kusema wale watu waliokuwa wanaishi mle ndani, kosa lao ni nini? Wameenda kwenye mji, wanaanza kuishi, wanafanya biashara, alafu biashara zao haziendi. Kosa lao ni nini? Hawana kosa, wana struggle, lakini hamna kitu kinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ule mji, mwambie mwenzako, ni mfumo wa kieneo. Laana imepiga kwenye mfumo mzima wa mji na uzalishaji wake, na ile damu imeachilia zile roho kupitia lile agano, zinasambaa kwenye ule mji, zinaenda kunyausha kila kitu. Wewe ukikaa humo ndani, kila unavyojaribu kinagoma, kila unavyojaribu. Na nilikwambia laana haimuogopi, kwa sababu mle ndani kulikuwa na wana wa manabii. Sema wana wa manabii, maanake leo tungesema ni walokole. Mwambie mwenzako, laana iliyowekwa kwenye mfumo, hata kama ni mlokole, haiogopi mlokole, ili mradi na wewe uko ndani ya mfumo. Laana iliyoko kwenye mfumo.